Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni baada ya Harmonize kuweka posti siku ya jana, na hii ilikuwa ni posti kwa ajili ya kupromoti ngoma mpya ambayo Harmonize ameshirikishwa na Marioo. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna track ambayo Harmonize ameshirikishwa na Marioo hivi karibuni, na track hii inakwenda kwa jina la Wangu, moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana katika album ya Marioo ambayo imetoka hivi karibuni na kwenda kwa jina la The God Son. Sasa Harmonize bwana ameposti video ambayo ameiwekea background music ya wimbo huo wa Wangu, na hii ilikuwa ni video ambayo Harmonize alikuwa yuko location, ni behind the scene video wakati ana shoot lyrics video ya wimbo huo. Sasa ni video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na Malaika, na kama unavyoelewa kwamba Malaika ni moja kati ya wadada warembo wenye bonge moja la shepu hapa town, na shepu yake bwana alikuwepo kama unavyoona katika video ni kwamba wakati Harmonize ameposti alikuwa yuko na Malaika, na Malaika of course shepu yake inaonekana hapo. Imesababisha hii video watu wengi sana waje waweke maoni yao kuhusiana na hii issue. Kama unavyoelewa kwamba siku ya jana na juzi Harmonize alikuwa na trend sana kutokana na ukaribu wake na mwanadada huyo Malaika ambaye yuko na bonge moja la shape. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ex girlfriend baby mama wa Diamond Platnumz, hapa tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch, mwanadada kutokea pande za Kenya, amekwenda kucomment kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kuona Tanasha akicomment katika page ya Harmonize hata siku moja. Unaelewa? Yani Tanasha hajawahi, uoga sio mtu ambaye ana comment sana katika page za watu hususan kutoka Tanzania. Yani sio mtu wa kucomment. Yani utapita katika page za macelebrity wengi sana, huwezi ukakutana na comment ya Tanasha. Lakini hii hapa kwa mara ya kwanza kabisa tumekutana na comment ya Tanasha Donna, na hii comment imeenda kudondoka katika ukurasa wa Harmonize. Tanasha amekuja hapo ameandika kwamba Mr Nyashi, alafu akaweka pale emoji ya moto na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii comment bwana, wadau wamekuja kushangaa sana kwa sababu sio kawaida kama nilivyosema, na Harmonize mwenyewe pia amekuja amereplay comment ya Tanasha, ameandika pale Big Donna. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini sasa wadau wamekuja wamecheka sana baada ya kuona kwamba Tanasha amekuja kucomment kwa mara ya kwanza katika page ya Harmonize na amemuita mzee wa mikalio, yani mzee wa makalio, mzee, yani mtu ambaye anafagilia sana makalio. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nataka hapa nikusomee baadhi ya page ambavyo zimeripoti kuhusiana na situation hiyo, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya video, ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huku Tanzania baada ya kuonekana mwanadada mrembo kutoka 254 Kenya akiwa amecomment katika page ya Harmonize. Na ukizingatia kwamba kuna history ambayo Tanasha yuko nayo na Wabongo. Huyu bwana alishagi kuaga shemeji rasmi wa Tanzania kutokana na kwamba alikuwa na date, alidate na Diamond kwa muda mrefu tu na wakapata mpaka mtoto. Nadhani unamfahamu Naseeb Junior ambaye huyu ni mtoto ambaye Diamond amezaa na Tanasha. Sasa nataka hapa nikusomee baadhi ya pages zimeripoti vipi. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana kumekucha sasa anataka kupita alikopita kaka yake. Kuna mtu ameuliza hivyo. Umeona bwana, huyo ni Zuu. Kuna mtu mwingine hapa Kari amesema kwamba bwana basi tumekwisha. Harmonize hapa sasa ni level yako. Alafu Tanasha sasa hivi yuko na shepu. Niliwaambia kabisa jana aende kwa Tanasha hata masaa 24 hayajaisha. Umeona bwana, mambo hayo. Sasa kwa sasa hivi kitu ambacho labda ulikuwa hujui ni kwamba Harmonize amekuwa ni activist kwenye upande wa kushawishi wadada wafanye surgery. Yani kuna issue ambayo hapa Bongo bwana watu wengi sana wamekuwa wakiwasema vibaya wanawake ambao wamefanya plastic surgery, lakini Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao anasimama kidete kutetea hawa wadada ambao wanafanya plastic surgery kwamba sio jambo baya, ni kitu cha kawaida, watu waache kuwakalia kooni, kwa sababu sio jambo baya mdada kuamua kwenda kufanya kitu ambacho kinaweza kikamfanya yeye ajisikie comfortable na mwili wake. Sasa Tanasha ikumbukwe na yeye pia zamani bwana alikuwaga hana shape, yani hana kalio, hana hips, lakini baada ya miaka kadhaa ilivyopita tukamwona na yeye naye pia akaposti picha akiwa yuko na bonge moja la shape, yani ana shape fulani vya kispoti, lakini ana muonekano mzuri sana, yani muonekano wake umeboreka tofauti na ilivyokuwepo hapo awali, na jinsi ambavyo ulivyoboreka, jinsi mwili wa Tanasha sasa hivi ulivyochongeka bwana, huwezi ukasema kwamba eti ni mazoezi au labda ni diet. Hapana, ile bwana ni surgery moja kwa moja. Na Tanasha mwenyewe sidhani kama ameshawahi kuficha swala hilo, kwa sababu amefanya hivyo, amefanya surgery ya mwili.
Ameweka hips na kalio, lakini pia vile vile Tanasha bwana amefanya surgery ya lips, inaitwa lip filler, yani lips filling, yani lips filler. Hii ni kwa ajili ya kusaidia lips ziwe pana zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba, kwa hiyo jamaa huyu bidada yuko na BBL, yani ile Brazilian butt lift, alafu pia amefanya hiyo lips filler kwa ajili ya kuongeza lips zake. Kwa hiyo hizo ni surgery mbili ambazo Tanasha amezifanya. Umeona bwana. Kwa hiyo Tanasha akiwa na pia ni miongoni mwa wadada ambao wamefanya surgery, huenda akawa amevutiwa na harakati ambazo Harmonize amekuwa akisapoti wadada wanaofanya surgery, ndio maana ikapelekea huu karibu sasa hivi umeanza kuonekana mpaka kupelekea Tanasha kwenda kucomment katika page ya Harmonize na kumuita Mr Nyashi, na Harmonize akaja ka replay. Umeona bwana. So kuna wadau wameanza kusema kwamba kama vipi Harmonize ni bora akae kwa Tanasha, kwa sababu anasema kwamba Tanasha bwana ni type yake. Unajua, yani ni mwanamke ambaye ana hadhi, ana status, unaelewa, anachokifanya kinajulikana. Huyu ni radio presenter Kenya, lakini pia vile vile at the same time Tanasha ni msanii, ana nyimbo kibao tunaziona mtandaoni, lakini ana history ya kudate na A-list celebrities kama vile Diamond Platnumz. Lakini sasa tukirudi kwenye point ni kwamba issue ya Tanasha kudate na Harmonize sidhani kama itakubalika kutokana na kwamba huyu pia ni miongoni mwa baby mama wa Diamond. Kwa hiyo inakuwa kidogo lazima kutokuwa na ugumu, hawezi akadate na mtu ambaye alikuwa yuko chini ya uongozi au mtu ambaye alikuwa na bifu fulani hivi kwa namna moja au nyingine na baby daddy wake. Kwa hiyo sidhani kama Tanasha atadate na Harmonize, lakini tu huu karibu wala hauna madhara wala sio kitu kibaya. Kwa hiyo kuna page nyingine hapa imekuja imeripoti kuhusiana na habari hiyo, wameandika kwamba msanii wa mziki na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz Tanasha Donna Oketch kutokea nchini Kenya 254 amepita kwenye ukurasa wa Harmonize na kuacha ujumbe usemao Mr Nyashi. Harmonize bila kuchelewa akajibu Big Dona na kuweka emoji ya kucheka. Sasa hatujajua kwamba ya kesho kitaendelea nini. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Cox Dawa Yao anasema kwamba bwana, kiukweli mtamponza huyu, atarudi Mtwara kwenye sulfate. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hivi huyu ndio Malaika aliyeimba Sare Sare au Rarua Rarua? Huyu amekuja kuuliza hivyo. Hapana bwana. Okay, kwa mtu anasema kwamba da bwana, sasa hapa kazi ipo, mji umechangamka. Kwa sababu bwana, wadada wenye makalio asilimia kubwa sana uwaga wanaga akili. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, uwi ila Harmonize kweli kazi anayo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hapa sasa hivi tutegemee makubwa yatatokea kati yao. Kwa mtu hapa amekuja amecomment afu akaweka emoji ya kucheka akaandika kwisha habari. Umeona bwana. Kwa hiyo issue ya Tanasha kucomment katika page ya Harmonize bwana imeibua maswali mengi sana mazito. Kuna wengine wameanza kuspeculate kwamba huenda kukaja kutokea mahusiano kati yao. Kuna wengine wanahisi labda hawa wawili bwana kwa namna moja au nyingine wanataka kuna project inakuja. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, muda tuwape muda, tutaona nini kitatokea, lakini kwa chochote kile ambacho kita happen kati yao tutakuletea update hapa hapa Trend TV. Cha msingi zaidi ni wewe kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.